Sikiliza.
Amina.
Kama nilivyokuambia ni habari tano za wanamuziki nyimbo za Injili na ni habari tano za wanamuziki wa nyimbo za Injili, na tukiwa tuko kwenye habari namba 3 tuko na Sayuni Mrita. Tutaweza kumfahamu kiundani, lakini tutajua namna gani ambavyo ameweza kuanza huduma yake na mwaka 2019 kwake yeye umekuwaje. Tuanze 2018, ilikuwaje mwaka 2018?
2018 ulikuwa ni mwaka wa tofauti kwangu. Bwana amenisaidia nikaweza kutoa audio na video ya albamu yangu ya pili.
Ilikuwa imebeba jina gani?
Albamu ya pili ina jina japokuwa bado haijafungwa kwa pamoja zile nyimbo kuwekwa pamoja, lakini itaenda kwa jina la Nitashinda Tu.
Inakwenda kwa jina Nitashinda Tu. Na Nitashinda ni kwa nini jina limekuja Nitashinda? Kwa sababu ninavyofahamu mimi kwamba kama utashinda, yani ni neno ambalo unazungumza kwamba unawish kwamba siku moja utakuja kufanikiwa kwenye jambo fulani, kwamba pamoja na kwamba unapita labda kwenye changamoto, labda mwisho wa siku utashinda. Inawezekana kwamba utashinda. Ni kwa nini?
Ya Nitashinda Tu ni ujumbe ambao nilipata kutoka kwa Mungu. Message nilipata, nitashinda tu, nitafanikiwa tu, nitasonga mbele tu, hakuna kurudi nyuma. Kwa hiyo imekuwa na nyimbo za namna hiyo, kwa sababu sio wimbo huo tu. Kuna wimbo mwingine tena unasema mwendo ni lazima.
Mwendo ni lazima.
Hata hali iweje, mwendo ni lazima.
Ni lazima.
Ushindi ni lazima. Amani ni lazima.
Sawa, huyu ni Sayuni Mrita ambaye unamsikia msikilizaji wa 101.1, lakini wasaa huu ni wa kwako pia kuweza kupiga simu, kutuma ujumbe mfupi kwa ajili ya kuweza kujua huduma yake, namna ambavyo ameanza, lakini pia matumaini yake huko mbeleni ni kwamba ni kipi ambacho yeye anakitamani zaidi kiweza kuhusiana na huduma yake. Sasa moja kwa moja ni kwa nimerudi na wewe kwa mwaka 2018, lakini najua kwamba huduma hujaanza mwaka 2018. Pengine unaweza kutukumbusha ni mwaka gani ambao ulianza huduma na ilikuwaje kuwaje mpaka ukaonekana kwamba una kipawa cha uimbaji?
Huduma ya uimbaji nimeanza nikiwa mdogo. Nimeimba nikiwa katoto kabisa. Nimeendelea sekondari, nimeenda chuo, nimeimba kwenye mikutano mbalimbali, nimeimba kwenye kwaya, nimeimba sehemu mbalimbali, lakini kwenda studio kwanza kurekodi nyimbo zangu binafsi. Kwa sababu studio nimeingia mwaka 99 hivi.
Yeah, muda mrefu Vijana wengine ambao nasikiza sasa hivi ndio mwaka ambao wanazaliwa kwa kweli.
sana nikiwa mdogo. Yeah. Kwa hiyo ndio nimeingia studio mara ya kwanza nikisaidia mtu wimbo, nyimbo zake, alikuwa na album. Alikuwa ni Mkenya, alikuwa anaitwa Edward. Kwa hiyo lakini kuingia studio peke yangu kwa ajili ya huduma hii 2014, 2014.
2014.
Yeah, nikatoa albamu inayosema ninachotaka ni wewe tu.
Sawa, kulikuwa kuna gap kutoka 99 mpaka 2014. Ni hapa katikati ulikuwa una nini hiyo miaka kadhaa ambayo ilikuwa imekatika kutoka 99 mpaka 2014? Nadhani ni miaka 15 kamili.
Yeah, ni hapo katikati. Katikati nilikuwa na kwanza nilikuwa mdogo bado. Kwa nilikuwa najifunza vitu vingine. Kipindi hicho nilikuwa naimba kwenye kwaya, nilikuwa naimba nikiwa chuoni, nilikuwa naimba sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kipindi hicho sio kwamba nilikuwa kimya tu, lakini bado nilikuwa na hudumu pia sehemu mbalimbali kwa namna tofauti ambazo Mungu alikuwa amenipa. Lakini sasa nilivyokaa kimya nikasema hizi nyimbo ambazo Mungu amenipa nisipozifikisha kwa watu, yani nitadaiwa mbele za Mungu. Kwa hiyo nikaona ni bora nikatoe hizi nyimbo ziwafikie watu wengi zaidi.
Ziweze kuwafikia watu wengi.
Yes.
Na mara ya kwanza kabisa unaenda studio ilikuwaje? Yani ile siku ya kwanza jinsi gani ambapo ulikuwa unajisikia?
Kwanza nilikuwa naogopa. Nikisema hivi kitatokea kitu kweli huko studio. Kwa hiyo namshukuru Mungu, kipindi hicho nilikuwa na mtoto mdogo wa miaka 2.5. Kakasimama mbele yangu, kakaanza kuniangalia kwenye macho, kananiimbia ule wimbo hakuna usiloliweza. Yaani ni kitu cha tofauti sana. Ni Mungu akanipa pia message kutoka kwenye Zaburi ile ya 33:16 kwamba sio shujaa kwa sababu ya nguvu zake ataweza kushinda tu vita. Na kwamba mfalme hata akiwa na jeshi kubwa si kitu kama Mungu hayuko upande wake. Na farasi si kitu siku ya vita. Kwa ushindi unatoka kwa Mungu. Kila nilivyokuwa naogopa, Mungu alikuwa ananikumbusha maneno.
Haya maneno nadhani kwenye moja ya nyimbo zako yapo haya na yananikumbusha kitu kwamba kuna wimbo mmoja ambao ulishautoa na una mistari hii.
Na pengine ndio chimbuko halisi la huo wimbo.
Huo nitashinda tu ile ya Warumi 8:28 kwamba katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Oh, sorry.
Ni moja ya wimbo ambao uko kwenye albamu yako ya kwanza bila shaka.
Yeah.
Wakati unazungumza nikaa nakumbuka vizuri sana. Binafsi ni kati ya nyimbo ambayo huwa naipendaga sana, ni nyimbo ambayo kwangu mimi huwa inanigusa. Nadhani naweza nikasema kwamba ni kati ya nyimbo bora sana ambazo umewahi kuzitoa, lakini kwangu mimi huwa unabaki na kwa sababu ni nyimbo ambayo ya kuabudu, lakini pia tunasema inazama sana ndani. Maono yalikuwepo wapi kwenye albamu ya kwanza na kuweza kuutoa wimbo huu?
Ya maisha yangu yote namtegemea Mungu na wakati wote natamani kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Mimi ni mwabudu, ni worshiper by nature, ndivyo ambavyo Mungu ameniumba. Kwa hiyo ninatamani kukaa kwenye uwepo wa Mungu, ninatamani sana. Kuna wimbo pia unaokuja unasema upendo wa milele. Kwa hiyo moyo wangu daima unapenda kuabudu, unapenda kujikabidhi kwa Mungu, unapenda kujiachilia kwa Mungu, unapenda kufanya watu waabudu, unapenda kuwaleta wengine mbele ya uwepo wa Mungu.
Upendo wa milele.
Ndivyo ambavyo moyo wangu upo. Na pia katika maisha yangu sioni kitu cha thamani, elimu, chochote ambacho Mungu amenipa ambacho ni bora kuliko Yesu mwenyewe.
Sawa, 0766118585 na ruhusu simu, lakini pia napokea message fupi ambazo utakuwa umezituma wewe kuhusiana na Sayuni Mrita na mabadiliko pamoja na kusogea kwenye huduma kwa miaka sasa hivi ni mwaka wa 5 huu. Kumekuwa kuna kitu gani ambacho umekiona kutoka mwaka 2014 ambapo ulianza huduma na hii 2019 ambayo sasa kuna watu wengine tena wameongezeka idadi? Tunaweza tukasema ile idadi yako ambayo ilikuwa kipindi kile mnaingia kwenye huduma sasa hivi inaweza kuwa ni mara tatu ya nyinyi wakati mnaingia 2014 kwenye huduma. Ni kipi ambacho wewe unaona kwamba kimebadilika kwako kutoka kwenye huduma kwanza kabisa ile ambayo ulianza nayo mpaka kufika sasa?
Ya, unajua Mungu anacho kitu kwa mtu, kwa kila mtu. Kwa hiyo watu hata kama wanaongezeka kwenye huduma ya uimbaji, bado kila ambacho Mungu anataka kiwafikie watu kitawafikia tu, kwa sababu lengo la Mungu amempa mtu kitu kwa ajili ya watu kadhaa.
Kwenye line naona kuna msikilizaji hapa tuko naye, bahati mbaya ameondoka.
Kwa hiyo naamini hata waongezeke mara 100, waongezekeje, lakini ile kusudi ambalo Mungu aliniumba nilitimize hapa duniani, hakika nitalitimiza.
Kwenye line kuna msikilizaji, karibu.
Halo halo.
Habari ya uzima, naongea na nani kutokea wapi? Karibu.
Bwana kwa Robert Mgogo, ndani ya Uyogwe dukani.
Ndio, karibu sana.
Huyo mdada mimi nachomuombea tuendelee kukaza buti. Kwa sababu ya maendeleo yake, uimbaji kile naona nyimbo zake nzuri zenye mpangilio. Hivyo namuombea kwa Mwenyezi Mungu amjalie aendelee zaidi na zaidi.
Haya, huyu yeye anasema anachokuombea ni zaidi Mungu aendelee kuinua huduma yako, aendelee kujalia, na nadhani pia amekuwa akizisikiliza nyimbo zako mara kwa mara.
Amen, amen. Namshukuru sana.
Sawa, sasa tuendelee kule kwenye maswali ambayo nilikuwa nimekuuliza kuhusiana na 2014 2019, kumekuwa kuna mabadiliko gani ambayo umeona kwenye huduma na hili ongezeko la waimbaji ambao wamekuwa ni wengi, kwa sababu tunamshukuru Mungu wanapokuwa wengi tunamtukuza, lakini wanapoongezeka hawakosekani kwamba kuwa kuna watu aina mbili. Kwenye line, karibu msikilizaji. Bahati mbaya ameondoka. Kwamba
Ni kweli watu wanaongezeka. Kama nilivyokwisha kusema ni kwamba lile kusudi ambalo Mungu ameniumba nitalitimiliza. Kwa sababu sijaingia kwenye hii huduma kwa sababu ya kuiga au kwa sababu tu nina kitu fulani nakitaka. Hapana, nimeingia kwenye huduma kwa sababu ni nyimbo ambazo kwanza mimi sio mtungaji wa hizi nyimbo. Situngaji wimbo. Nikakaa chini nikasema sasa ngoja nitafute mstari kwenye Biblia, niutungie wimbo. Hapana. Huwa mara nyingi Mungu ananipa wimbo kwa message, labda nimekaa hivi nikashangaa nasikia sauti ya wimbo, melody yake na maneno pia. Wakati mwingine nikiwa nimelala nataka kulala, Mungu ananipa. Wakati mwingine naomba, Mungu ananipa hivi na melody na kila kitu napewa. Kwa hiyo naamini kwa sababu Mungu mwenyewe ndo amesimamia hii huduma, itawafikia wale aliokusudia iwafikie.
Haya, msikilizaji, huyu ni Sayuni Mrita, lakini tulikuwa tumeanza na wimbo wake ambao Juni 30, 2017 ndio uliweza kuachia YouTube, na tuliona watu takriban 2338 waliweza kuutazama. Na feedback ambazo ulipata zilikuwaje?
Ya, watu wengi wanaupenda huo wimbo sana. Hasa kama mtu anataka kumwabudu Mungu, kujiachilia kwa Mungu, kumwangalia Mungu, mara nyingi wanapenda huo wimbo. Wengi hata ambao hawako YouTube, ambao wamepata tu audio, walionunua album tu. Unakuta mtu ananiambia, jamani, album imeshaanza ku scratch, naomba unipe nyingine. Kwa hiyo na shuhuda za watu kununua album hata mara tatu kwa wale ambao wameweza kuni access kukutana na mimi moja kwa moja. Wameipenda sana hii album.
Sawa, msikilizaji wa SUAFM, ni Sayuni Mrita ambaye unamsikia hapa tukiwa tunazungumza naye kuhusiana na huduma, akiweza kutuelezea mengi sana, lakini zaidi akifunguka kuhusiana na mabadiliko ya huduma kutoka mwaka ambao alianza mwaka 1999, akaja akaelezea pia alivyoanza mwimbaji binafsi mwaka 2014, lakini pia akiweza kuelezea mabadiliko kutoka 2014 mpaka 2019. 2019 umekuja kivingine kidogo, na mara baada ya 2018 kushuhudia Nitashinda. Sasa hii 2019 kama nilivyosema kwamba waimbaji wamekuwa ni wengi na kumekuwa kuna mabadiliko, kwako inakuwaje?
Mimi naamini kama nilivyosema, Mungu anapokuwa amekusimamia na ndo wakati wake umefika kwa ajili yako, kama huo wimbo unaofuata wakati wa Bwana, Yesu amefanya. Yaani haijalishi ni changamoto zipi, ni competition gani, ni vizuizi vingapi ambavyo viko kwenye njia. Kile ambacho Mungu amekiweka kile, yani lazima utakifanya tu. Ya, kwa hiyo mimi naamini Mungu, huu wimbo, hizi nyimbo zitafikiria wengi na watu ambao wameziona hizi nyimbo, maproducer. Na kumbuka Iki mwenyewe aliona hii, kuna kipindi nataka anisaidie kuimaster. Kwa hiyo akasema hii ni album ya tofauti sana, maana yeye kaona nyimbo zote. Akasema ni album iliyobeba nguvu ya Mungu. Walioiona producer mwingine anaitwa Papa Denison, naye kasema hii album ni ya unique. Watu waliokuja studio wakati tunairekodi album na wenyewe pia waliona ni album ya tofauti. Kwa hiyo kila mtu ambaye anakutana na hii album anaufeel uwepo wa Mungu, anazifeel nguvu za Mungu. Kwa hiyo ni album ya tofauti. Kama nilivyosema ni nyimbo za Roho Mtakatifu. Mimi nimetumika kama chombo tu. Hizi nyimbo zinatoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo natumia alichonipa, kipawa kile, alichonipa resources zingine kuweza kuwafikirisha watu ujumbe ambao Mungu amenipa.
Sawa, ujumbe mfupi ambao nimepokea kutoka kwa wasikilizaji ambao wametuma kupitia 0766118585, anasema naitwa Musa, anasema nabarikiwa sana na dada, ila namuomba ongeze tu jitihada. Anasema naitwa Kilian kutoka Mlandizi, anasema kiukweli dada uko vizuri sana, cha msingi ukaze buti, kwani mziki wa sasa hivi ni mgumu sana, lakini kaza buti, uko vizuri sana. Kutoka Mlandizi Pwani, dada yangu uko vizuri sana. Huyu anaitwa Robert Mgogo kutoka Iyogwe Dukani, anasema asante sana. Pia naona yeye alikuwa yuko nje ya mada ambayo tuko tunazungumza hapa, na sasa tuelekee kwenye kuzungumzia Yesu amefanya.
Yesu amefanya wimbo niliupata nikiwa nimelala. Nilivyopata hiyo melody na maneno nikarekodi, ndo Mungu akanipa neema ya kuarrange, kuupangilia ukae vizuri ulivyo. Mungu akanipa mtu mzuri wa mziki, akaniandalia mziki. Baadaye ndo nikaenda studio kwa ajili ya kurekodi. Kwa hiyo ndivyo ambavyo imekuwa kwenye wimbo wa Yesu amefanya.
Sawa, Yesu amefanya. Bado kidogo tu naona ufikie wimbo wako ule kwenye albamu ya kwanza. Naona tayari umefikisha viewers 2100 ukiwa unakaribia ile 2300 ambayo ilikuwa imewekwa kwa miaka mitatu, miaka minne au mitano. Lakini huu unaona unafanya vizuri sana. Nini siri ambayo iko ndani yake?
Kwanza namshukuru Mungu kwanza kwa kunipa sasa, kwa sababu unajifunza kitu ambacho kufanya kipindi cha nyuma ndo uweze kufanya. Kwa hiyo nimejifunza kwamba lazima kupromote wimbo. Ya, na pia lazima kufanya kuwa kwenye ubora. Watu wengi wanaiona hiyo video, wanaiona iko bora sana. Ya, wengine wanauliza umelipa shilingi ngapi, umefanya kiasi gani?
Lakini nimeamua kufanya kwa ubora pia. Kufanya vizuri na pia kutafuta watu wa kupromoti. Kwa hiyo nimefanya hivyo sehemu mbalimbali, kupromoti kwa WhatsApp, kwenye mitandao hivyo.
Sawa, mimi kuna vitu vitatu ambavyo nataka nikuulize. Cha kwanza kabisa, ubora wa video una nafasi gani katika muziki wa Injili wa sasa? Kwa sababu umezungumzia hapa ubora, lakini pia kitu kingine ambacho nilipanga niweze kuuliza ni kuhusiana na promotion. Umezungumzia promotion. Promotion pia ina nafasi gani katika kukuza huduma ya mwimbaji?
Ya, kwenye upande wa ubora wa video, unapeleka ujumbe kwa watu kwa njia ya picha. Sasa picha inapokuwa iko vizuri, mtu akishaiona wa kwanza atatamani kuiona tena, atatamani kushare na mwingine, atatamani kuona na kuona. Lakini inapokuwa iko mbaya, iko vizuri, unakuta mtu hawezi kuishare au kuiangalia mara nyingine. Mimi binafsi wimbo wa Yesu Amefanya ambao ni una ujumbe wa wakati wa Bwana, mimi ninauangaliaga mara nyingi, japokuwa mimi mwenyewe ndo nimeplay part kubwa kwenye hiyo video. Napenda na nimeshaangalia maybe hata mara 50 kwa sababu ni video nzuri sana. Kwa pengine ingekuwa sio nzuri nisingekuwa hata na interest ya kuiangalia mara nyingi. Kwa hiyo hiyo ndio siri ya video kuwa nzuri. Lakini upande wa promotion ni kwamba si kila mtu ambaye yani atakutafuta anakujua. Kwa hiyo ni vizuri kuwafikiria watu wakakufahamu. Watu ambao wako mbali hawakufahamu wakakufahamu. Kwa hiyo ukikaa na wimbo wako tu, yani hawezi kuwafikia watu wote. Yeah.
Sawa, nisema na maswali matatu. Swali la mwisho, na mitandao ya kijamii ina nafasi gani katika kukuza huduma? Kwa sababu tumezungumzia promotion, lakini pia vile vile tumezungumzia mitandao hii ya kijamii. Sasa tuangalie kwamba imekuwa na msaada gani, na pia tulikuwa tumezungumzia pia quality ya video ina nafasi gani kwenye muziki wa nyimbo za Injili. Sasa na mitandao ya kijamii, kwa sababu wengi wanasema kwamba wafuate kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa kuna nini kwa waimbaji wa nyimbo za Injili?
Yeah, kwa sasa hivi dunia imebadilika, sio kama ilivyokuwa zamani kwamba labda zamani tulikuwa tuna simu za mezani zile za kuzungusha, baadaye tukawa na hii simu za mikononi ambazo sio touch, baadaye sasa hivi ni simu za mikononi ambazo ni touch. Na ukiangalia watu wengi wengi wana simu za touch, ni wachache ambao wana hizi ndogo za tochi.
Bado.
Kwa hiyo ukiinvest kwenye mitandao pia ya kijamii ni rahisi kuwafikia watu wengi, kwa sababu watu wako connected, wako kwenye makundi mbalimbali, wanafanya vitu mbalimbali, kuna namna mbalimbali za mawasiliano zimeingia. Kwa hiyo pia ukiingia huko kama WhatsApp au Telegram au na aina nyingine, unakuta unawafikiria watu wengi.
0766118585 napokea simu zako msikilizaji ambazo utakuwa unapiga, lakini kwa sasa napita na ujumbe mfupi. Anasema nampongeza sana dada kwa nyimbo nzuri, anamwombea Mungu azidi kusonga mbele zaidi. Anaitwa Deko kutoka maeneo ya Kongwa. Anasema dada ametisha na nyimbo zake tunaweza tukazipata wapi? Hajataja anaitwa nani, lakini ni ujumbe ambao umetumwa na msikilizaji.
Amen. Kwa hii albamu ya kwanza nyimbo ziko baadhi ya maduka, ila nitatoa namba yangu kama unataka na una watu kadhaa ambao ungependa labda wapate ile albamu ya kwanza ipo. Hii ya pili itatoka mwezi wa 6 ndo naizindua rasmi.
Na una maono gani kuhusiana na muziki wa nyimbo za Injili kwa mkoa wa Morogoro?
Kwa kweli sio mkoa wa Morogoro tu, natamani zaidi ya mkoa wa Morogoro.
Yani yale maono, yani kwamba unauonaje muziki wa nyimbo za Injili kwa mkoa wa Morogoro?
Sasa hivi kwa kweli kwa mkoa wa Morogoro muziki wa Injili watu wengi wanainuka kumwimbia Mungu. Zamani walikuwa ni watu wachache sana.
Kwenye line, karibu msikilizaji. Karibu. Okay, naona hajakaa vizuri huyu. Sawa, usichoke. 0766118585. He, zamani.
Ya, sasa hivi waimbaji wengi wameinuka. Kuna waimbaji wengi wanafanya vizuri, wako Morogoro. Kwa hiyo naona mziki unaendelea na mkoa unainuka.
Kwenye line kuna msikilizaji, karibu.
Hello.
Habari ya leo, naongea na nani kutokea wapi? Karibu.
Namsikia sana dada yangu kwa nyimbo nzuri sana.
Unaitwa nani na unatokea wapi? Ongeza sauti yako, iko chini sana.
Naitwa Omari, natokea Dakawa.
Haya, Omari kutoka Dakawa nakupongeza, anasema kazi yako ni nzuri sana.
Amen, asante.
Kwenye line msikilizaji mwingine, karibu sana. Bahati mbaya ameondoka, twende na huyu kwenye line, karibu.
Bahati mbaya naona wanaingiliana hawa. Sawa. 0766118585.
Ya, kwa hiyo mkoa unavyo, mambo yanavyozidi kwenda, naamini watu wengi watafikiriwa na hii huduma ya uimbaji na watu wengi watainuka.
Karibu msikilizaji kwenye line, karibu.
Halo.
Naam, habari ya leo, naongea na nani kutokea wapi?
Naongea na Miki Gonga kutoka Kongwa.
Kutoka Kongwa, karibu sana.
Nampongeza sana huyo dada, ila ajitahidi sana.
Na una swali la kuweza kumuuliza?
Sasa swali anazidi sana kumpongeza.
Asante.
Haya, huyu anakupongeza tu. 0766118585. Ujumbe mfupi anasema haya, sasa nitamuuliza mwishoni, yeye mwenyewe ndo ataelezea namna ambavyo inapatikana na atataja jinsi ya kuweza kupata. Okay. Zamani tulikuwa tunaishia kwenye zamani, simu ikawa inaingia.
Ya, tulikuwa tunaelezea kwamba kwa mkoa wa Morogoro kulikuwa na waimbaji wachache. Lakini sasa hivi watu wengi wameinuka. Kwa hiyo mkoa unachangamka. Kwa namshukuru Mungu.
Naam, karibu dada. Bahati mbaya. Kwa mkoa unachangamka jinsi ambavyo waimbaji wamekuwa wanainuka. Sasa ushirikiano umekuwaje kwa waimbaji?
Yeah, naona watu wanajitahidi. Kwa kiasi kikubwa watu wanajitahidi kwenye upande wa ushirikiano. Japokuwa kuna na changamoto zake, lakini watu wanajitahidi kwa kweli.
Kwenye line karibu. Msikilizaji kwenye line karibu. Naona okay, karibu.
Halo.
Naam, nakusikia, karibu.
Halo.
Naona huyu bahati mbaya mtandao unamsumbua. Na una picha gani kwa Yesu amefanya katika nchi ya Tanzania?
Ya Yesu amefanya kwa Tanzania. Kwa taifa kama taifa au kwa kanisa?
Yaani picha ambayo unayo kwa miaka ijayo, kwa kutokana na tunasema ujue wimbo ni unabii. Yaani kwamba unaishi na unaona nini kupitia kwenye wimbo huu kwa miaka ijayo?
Naona Mungu akifanya mambo makuu kwenye nchi yetu. Naona East Africa pia ikiinuka kwenye upande pia wa huduma. Unajua West Africa kama ukiangalia labda Nigeria, unakuta hata huko tunasikiliza nyimbo zao. Na sijui ni kiasi gani cha nyimbo zetu zinasikika West Africa. Kwa hiyo naona miaka ya baadaye nyimbo zetu za East Africa zikipigwa katika nchi za West Africa, kwenye nchi mbalimbali duniani. Kwa hiyo namwamini Mungu kwamba huduma ya East Africa itainuka. Naona West Africa wanaimbaji wakubwa, wanaimba kolabo na Wamarekani, watu wa Ulaya, watu wa nchi mbalimbali. Nyimbo zao tukizitumia, kama mimi binafsi na nyimbo nyingi sana za watu wa East Africa nazitumia kwenye kuabudu, kumsifu Mungu hivyo. Kwa naamini na sisi East Africa tutainuka, Tanzania, Kenya, Uganda na nchi nyingine, nyimbo zetu zikifika mbali.
Kuna mtu alikuwa ameniuliza hapa, je, kuna mtu ambaye anakumanage na anaingiza mafanikio gani katika kazi yako? Anaitwa Mama Laisa kutoka Utete Rufiji, Pwani.
Okay. Kwenye upande wa mtu anaye ni manage binafsi, kuna watu wananisaidia niseme. Lakini siwezi kusema kama ni management. Ila kuna watu wananishauri, mdogo wangu kama Ayubu huyu hapa mtangazaji, na wengine wengi, wengine wa Moshi, wengine wa Dar. Kwa hiyo kuna watu wananishauri, wananisaidia. Ya, lakini sina ile kusema na management kwamba unajua huyu ndo manager, huyu nani. Kwa hiyo labda baadaye ikimpendeza Mungu atanipa uongozi ambao utanisaidia pengine ili kazi kufika mbali. Vitu vingi nafanyaga wakati mwingine peke yangu, wakati mwingine napata support za hawa ndugu zangu hawa wananisaidia sana.
Kwa jina naitwa Hosea niko Dar. Swali langu, nje na huduma ya muziki wa nyimbo za Injili, unafanya jambo gani?
Ya, mimi ni mwalimu. Kwa sababu ni mwalimu, kwa hiyo unakuta huwezi ukasema kwamba huduma ya uimbaji hii itakufanya ule uvae ufanye hivi. Labda Mungu akikuinua kwa viwango vikubwa ndio unaweza ukafanya hivyo. Lakini pia nafanya hiyo ya ualimu na vitu vingine vidogo vidogo binafsi. Yeah.
Sawa, ni namna gani ambavyo unaumeneji muda wako kuweza kupata muda wa hayo majukumu mengine ya walimu, lakini pia vile vile kupata muda wa kufanya mazoezi na kuhudumu katika sehemu ambazo unakuwa umepata mialiko, inakuwaje? Ni namna gani ambavyo unaugawa huu muda wako?
Ya, kwenye upande wa muda, kwanza niseme mimi ni mama na watoto, na pia
Haya, ni moja ya majukumu pengine ambayo nimeongeza.
na pia ni mke. Kwa hiyo ni mke wa mtu, ni mama, ni mfanyakazi wa serikali na pia ni mtumishi wa Mungu.
Kwa nne.
Kwa hiyo ni ya umama ni kila wakati, kila saa, kuwa mke ni wakati wote. Lakini mara nyingi kwenye upande wa huduma hii, kwenye kufanya mazoezi kama nilivyosema, kwa kweli utungaji wa nyimbo Mungu ananipa. Kufanya mazoezi nafanya nikiwa nafanya na vitu vingine, shughuli zangu, niko jikoni napika, sijui nafanyaje, kuna wakati nimekaa labda sebuleni nafanya zoezi. Japokuwa natamani ningeendelea kufanya zoezi, ningepata trainer kabisa wa sauti, natamani zaidi hivyo.
Naam.
Na upande wa huduma, mfano nimealikwa, mara nyingi natumia muda wangu wa weekend na likizo ya mwaka ambayo ni siku 28. Kwa hiyo katika ile ndo naigawa. Mfano naangalia nataka nikashuti, nachukua wiki nzima katika ile likizo, najua naenda kufanya shooting. Kama hii nilifanya mwezi wa 8 nilifanya wakati wa likizo yangu ya mwaka. Kwa hiyo ndivyo ambavyo nagawa muda wangu.
Okay. Sawa, na kulikuwa kuna swali moja lilikuwa limeulizwa hapa, ulivyosema tu mama wa familia. Kuna mtu akauliza, je, umebarikiwa kuwa na watoto wangapi? Lakini nasema nakuombea kwa Mungu uzidi kupambana. Naitwa Segongo kutoka Paris Kichangani. Haya, huyu mwingine, hili ilikuwa ni swali kuhusiana na familia, umebarikiwa kuwa na watoto wangapi?
Naomba nisilijibu hilo.
Usilijibu.
Ya.
Haya, anasema napenda kumsupport huyo dada. Mimi naitwa Hadija au Mrs. Mudi kutoka Dakawa.
Asante sana.
Haya, ni ujumbe mfupi ambao nilikuwa nimeupokea kupitia 0766118585. Wimbo unaitwa Nitashinda. Basi baada ya hapo tutarejea tena kuweza kuzungumza na wewe msikilizaji.
Hizi ni habari tano za wanamuziki wa gospel.
101.1 SUAFM Morogoro.
Nitashinda tu. Oh, yeah. Nitashinda, nitasonga mbele, nitafanikiwa, nitashinda, inawezekana, nitasonga mbele, nitafanikiwa tu. Na kuamini Bwana wangu, haijalishi milima,
Hizi ni habari tano za wanamuziki wa gospel.
Unishike kwa mkono wako, uniweke kivulini pako.
Unishike kwa mkono wako, uniweke kivulini pako. We Baba we, unishike mimi kwa mkono wako, niwe salama. Hello, naitwa Rita Komba, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Nasikiliza Gospel na SUAFM pamoja na Ayubu Mwigune.
Unishike kwa mkono wako, uniweke kivulini pako.
Hizi ni habari tano za wanamuziki wa gospel.
Bwana hachelewi, pia Bwana hawai. Wakati wa Bwana ni wakati sahihi. Wakati ukifika, mambo huwa sawa, mambo hubadilika, pia mambo hupendeza. Wakati ukifika, mambo huwa sawa, mambo hubadilika, pia mambo hupendeza. Wakati ukifika, mambo huwa sawa, mambo yakipendeza, watu waulizana, nani katenda haya? Yesu amefanya. Mambo yakipendeza, watu waulizana, nani katenda haya? Yesu amefanya. Yesu amefanya. Yesu amefanya. Yesu amefanya. Yesu amefanya. Nani kakubariki mama? Yesu amefanya. Oh, nani kakuinua baba? Yesu amefanya. Nani kakuwezesha ndugu? Yesu amefanya. Nani kakufungua wewe?
Yesu atafanya. Usikate tamaa ndugu, Yesu atafanya. Atakupandisha cheo Yesu atafanya. Waomba kuinuliwa juu, Yesu atafanya. Saa yako inakuja we. Yesu atafanya. Umwamini Yesu. Yesu atafanya. Mungu ni mwaminifu sana. Yesu atafanya. Atatimiza ahadi. Yesu atafanya. Nani amekuponya mama? Yesu amefanya. Ni nani?
Inaitwa Yesu Amefanya, ndio nyimbo yake mpya kabisa kwa mwaka 2019, lakini imetoka Februari 1, si ndio?
Yeah.
Na tangu itoke kuna kipi ambacho umekiona kwa Februari mpaka sasa? Hii ni bado Februari, ni siku 17 zimekatika.
Yeah. Yes.
Basi ina matokeo mazuri sana, 2160.
Yeah. Na kitu ambacho nimekiona ni kwamba watu wengi wamenifuata WhatsApp, wengine wamenifuata kwenye Facebook na hata simu wakiniambia kwamba yani wimbo ni mzuri, video nzuri, kila kitu. Wameipenda sana video, wamependa ujumbe wa wimbo, wamependa kila kitu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa mapokezi ya watu juu ya wimbo huu. Hata wimbo uliopita wa Nitashinda Tu. Bwana kwa kweli namshukuru, si kama nyimbo ile albamu ya kwanza ambayo sikuweza na wala sikuwa na ufahamu mkubwa wa namna ya kuipromote kazi.
Haya, kuna mtu alikuwa anauliza kwamba tayari umeshatengeneza album, sijui ni ya pili ama ni ngapi, lakini mimi najua ni tayari. Sasa mueleweshe.
Ya albamu ya kwanza ipo tayari, ya pili nyimbo kama audio ipo, isipokuwa ya video bado sasa, kwa sababu si zinamaliziwa mpaka niziangalie, niangalie ubora wake, nikubali video ndo.
Kwenye line, karibu msikilizaji. Karibu. Bahati mbaya.
Ya, kwa hiyo hii video ya pili ndo Mungu akijalia, natumaini labda mwezi huu au mwezi ujao itakuwa tayari video ipo, albamu yake ya nyimbo 8. Ni nyimbo nzuri kwa kweli, yani msikilizaji, ni nyimbo nzuri sana kwenye hii album. Sisemi kwa sababu ni ya kwangu, kwa sababu mimi mwenyewe pia nahudumiwa na hizi nyimbo. Kuna nyimbo naeka nikitaka kumwabudu Mungu, nikitaka kuona ukuu wa Mungu, yani najisikia pia kumwabudu Mungu. Namshukuru Roho Mtakatifu kwa kunipa jumbe za nyimbo hizi.
Haya, sawa msikilizaji wa 101.1, habari nyingine ambayo ninayo katika zile habari tano ni kuhusiana na Baraka Swila ambaye yeye wiki hii pia alifanikiwa kuweza kuachia wimbo wake mpya, wimbo ambao unafahamika kwa jina la Siku Njema. Ni wimbo ambao yeye aliweza kuelezea, lakini Jumapili ijayo tutaweza kumsikia kiundani akiweza kutuelezea kiundani pia kuhusiana na huo wimbo. Achana na huyo pia, kama nilivyokuambia, habari nyingine ni kuhusiana na Gift Mwamba, pia alifanikiwa wiki hii kuweza kuachia wimbo wake mpya na tutaweza kufahamu kiundani Jumapili ijayo kuhusiana na wimbo wake huu mpya. Lakini baada ya kuachia wimbo huu aliweza kuzungumza kuwa kwa sasa ameshakamilisha albamu yake ya mbili, albamu zake mbili ikiwa ni Uvumilivu na ya pili ikiwa inaitwa Uwepo wa Mungu, ambazo zote zinatarajiwa kuachiwa rasmi mwishoni mwa mwezi Machi 2019. Hivyo anahitaji wa Tanzania kuweza kumuunga mkono pale atakapokuwa ameziweka rasmi. Sasa turejee tena kwako, kitu gani cha kuweza kumwambia msikilizaji ambaye kwa sasa anakusikiliza moja kwa moja?
Yako mengi ambayo naweza kumwambia msikilizaji. Ya cha kwanza ni nawashukuru sana wote ambao mmekuwa mkisikiliza hiki kipindi, mkinifuatilia huduma yangu. Nawashukuru sana sana. Mungu awabariki. Na kitu kingine ambacho pia ninapenda kuambia ni kwamba huduma hii ambayo Mungu amenipa sio mimi niliyeianzisha, ni kazi ya Mungu mwenyewe. Na pia sifanyi hii kwa ajili ya tumbo. Ikimpendeza Mungu kunibariki nitamshukuru, lakini nafanya iwafikie watu. Kile ambacho Mungu amenipa kiweze kuwafikia watu. Hiyo ndo tamanio la moyo wangu kubwa. Na kitu kingine ambacho naweza kuambia ni kwamba mwezi wa 6 tarehe 9 ya tunazindua hii album.
9 Wow.
Tunaizindua, itakuwa ni album ya tofauti mno. Ya nawakaribisha mno mno mno, mniunge mkono kwa kunitia moyo, kuniombea.
na pia kuinunua. Ya, nitashukuru sana. Mungu awabariki mno kwa hayo. Na pia mjue kwamba hizi jumbe zitakusaidia hakika. Sio ile unanunua albamu unanunua kunitia moyo, hapana, inunue ikubariki, kwa ajili ya kukubariki. Mungu akubariki sana.
Nunua ukiwa unahitaji mabadiliko, si ndio? Yaani hiyo ndio nimeelewa zaidi kuliko, kwa sababu ukinunua ukiwa unahitaji kumsupport, baadaye utachoka kumsupport, lakini ukiwa unahitaji mabadiliko, Mungu aende kutendea.
Yes,
Hakika mimi naamini kabisa Mungu ataenda kuinua na kutoa kwenye kiwango kimoja kwenda kwenye kiwango kingine. Sasa kuna msikilizaji inawezekana kwa namna moja ama nyingine alikuwa anahitaji mawasiliano.
Ya, mimi niko YouTube. Ukitaka nyimbo zangu hata zile za albamu ya kwanza, ukitaka kumwabudu Mungu, ile albamu ya kwanza ilikuwa na nyimbo 9. Wimbo mmoja wapo ninachotaka ni wewe tu, twalitukuza jina lako, twakusifu pekee, twakuabudu pekee. Na nyingine ni haleluya na imo nguvu damuni. Zipo nyimbo nyingi, nyimbo 9. Lakini pia hizi nyimbo mbili ambazo zimepigwa hapa studio, ule nitashinda tu na Yesu amefanya, ambao una ujumbe wa wakati wa Bwana, kwamba wakati, yani wakati wapata wote, yani Mungu ameweka kwamba pengine leo ni zamu ya fulani, kesho ni zamu yako. Kwa hiyo tuna zamu mbele za Mungu, wakati unawapata wote.